Kwa hiyo vazi la hijab ni identification, ni utambulisho kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Ukivaa hijabu kama ambavyo mmevaa sasa hivi, alhamdulillah, huo ni utambulisho wako kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu uliotii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hujavaa hijabu, ina maana umejitoa katika utambulisho wa Kiislamu. Sisemi kwamba umekuwa kafiri, la hasha, lakini nasema umejitoa katika utambulisho, hutotambulishwa kwamba wewe ni Muislamu, hutofahamika kwamba wewe ni Muislamu, umejivua mwenyewe katika utambulisho ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ndugu zangu akina mama, vazi hili limefaradhishwa kwa mwanamke wa Kiislamu kwa sababu mwanamke wa Kiislamu ana thamani, ana thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ana thamani katika jamii, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa vazi hilo kwa ajili ya kulinda thamani yako. Sote tunaelewa ndugu zangu akina mama wote, wanaume walioko hapa, kwamba wanawake si kama wanaume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaisa dhakaru kal untha, haikuwa mwanamme ni kama mwanamke. Nyinyi wanawake Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba na akawapa upendeleo maalum na akafanya ustadi mkubwa sana katika kuwaumba. Maumbile yenu yote ni fitna, na hii sio tu Waislamu wanazungumza, bali haya ndiyo maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mtu mwenye uwezo wa kuangalia na kutafiti. Leo kama una vijana wawili nyumbani, wa kike na wa kiume, ni nani ambaye anashinda muda mrefu sana kwenye kioo? Bila shaka majibu mnayo. Wanaoshinda kwenye vioo muda mrefu ni wanawake kuliko wanaume. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajipenda, wanaelewa wao ni wazuri, wanafahamu kwamba miili yao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipa upendeleo. Wanaume hawakai muda mrefu kwenye vioo isipokuwa wachache, lakini wanawake wanakaa muda mrefu. Hatoki nyumbani kwake mpaka ahakikishe kila kitu kimekaa sawa. Hii ni dalili ya kuwa na maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea. Walaisa dhakaru kal untha, na haikuwa hata siku moja mwanamme ni sawasawa na mwanamke. Ndugu zangu wakina mama, haya wanadamu wote wanakubaliana kwamba wanawake ni viumbe bora kimaumbile, wana hisia kubwa kuliko wanaume, wana akili za haraka kuliko wanaume, wana huruma kuliko wanaume, wanapendeza kuliko wanaume, wanatamanisha kuliko wanaume. Hakuna mtu anapinga hilo jambo. Haya ni maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi. Allah amewaumbia hivyo, na ndio maana Waislamu hata wasiokuwa Waislamu wanalielewa hilo. Leo hii duniani kote kuna mashindano yanaitwa mashindano ya ulimbwende, mashindano ya umisi ambayo ni haramu katika Uislamu, lakini huwezi kukuta kuna mashindano ya wanaume wanapita kuonyesha mazuri yao. Wana mazuri gani zaidi ya mamisuli iliyokomaa, mavifua makubwa makubwa, manywele yameota kila sehemu, lakini wanawake ndio wanapita mbele za watu kuonyesha uzuri wao. Hakuna mashindano ya uzuri ya wanaume kwa sababu hawana uzuri wa kuonyesha. Hii ni kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni maumbile jinsi yalivyo, bali mashindano yanafanywa kwa wanawake kwa sababu ni kweli kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea kwa kuwapa maumbile yaliyokuwa mazuri, maumbile ambayo vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema vile vile ni fitna. Ndugu zangu akina mama, ushahidi mwingine ni kwamba leo angalia matangazo ya biashara, ndugu zangu akina mama, hawaweki wanaume. Biashara sijui ya kiwembe ya kunyoa ndevu, anawekwa mwanamke. Mwanamke ana ndevu, eh? Mashine ya kunyolea ndevu mbele na picha ya mwanamke, lakini anawekwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu anajua mtu akipita tu akiangalia picha ya mwanamke inamvutia. Sasa akienda kuiangalia anakwenda kununua kile kiwembe. Matangazo ya matrekta ya vilimo, anawekwa mwanamke pale na picha ya mwanamke kwenye trekta, tena yuko nusu uchi. Kuna uhusiano gani kati ya trekta na mwili wa mwanamke? Ni kwa sababu wewe unakuwa ni kivutio cha biashara, kwa sababu ya neema au urembo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa hiyo ndugu zangu wakina mama, mjitambue, miili yenu ni ya thamani, uzuri wenu ni wa thamani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia hijabu kwa ajili ya kulinda yale ambayo yapo ndani ya miili yenu, wasiwaone isipokuwa wale wanaostahiki kuyaona ambao ni waume zenu. Kuna siku nilikuwa kwenye kongamano, Mwanamke mmoja katika wanawake wanaharakati.